Hata sijapewa nafasi na sijawahi kuambiwa wapi ninakosea, kwa hiyo nikaacha. Sasa hivi nimealikwa nikasema ngoja nije, kwa sababu mtu anapokualika ujue amekuridhia. Ingawa nimekuja kama sabu, super sub.
Aha, hapo kwenye safu kwenyewe hapo umeshtuka watu wa jamaa, maana siku wanapiga simu kweko pale, bwana utakuja? Akasema ndio, tuko Dodoma.
Niko Dodoma, ndio.
Aha, utakuja. Hiyo yenyewe ilikuwa kwaje?
Na kwa sababu tunafanya zaidi ya matamasha haya ili kukutana na watu, umeona. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kukutana na watu unashukuru na unakuwa uichezei, kwa sababu sisi pia tunafanya sanaa yetu haina maana yoyote kama watu haijawafikia. Lakini pia unamshukuru pia yule ambaye amekupa fursa ya kukutana na watu. Kwa hiyo mimi ningekuwa sina adabu au sina heshima endapo ningewakatalia Busara kuja, na pia ningekuwa nimewavunjia haki yao na nimejivunjia mimi haki yangu, watazamaji wangu, wasikilizaji wangu. Kwa hiyo niliona hii ni nafasi nzuri ya mimi kuja kuwepo. Kwa hiyo hata nilivyowaambia rafiki zangu walifurahi pia, walielewa kwa sababu sisi tunafanya pamoja kama Vitali Maembe and Friends. Kwa hiyo hao ni marafiki zangu.
Na hapo hapo kwa Vitali Maembe and Friends mmekaa pamoja kama kikundi muda gani?
Kuna baadhi yao tumekutana nao miaka kama 5 iliyopita. Kama yule anayepiga saxophone nilifanya naye Hungary. Alafu yule mwingine nimefanya naye, yule nimefanya naye, ni Mganda, nimefanya naye hapa. Umeona? Alafu yule anapiga bass, yule ni mwanafunzi wangu akiwa mdogo kabisa toka shule ya msingi. Mwanafunzi wangu na huyu mwanafunzi wangu. Hawa
Umezungukwa na timu na vijana wadogo wadogo, unaona huyu hapa yuko pale, pengine unaamini kwamba huko ndio future ilipo au
ya tunaamini kwa sababu sisi ni madarasa. Darasa letu sisi limeanza mwaka 1998. Kwa hiyo product ya mwaka 98 ni wale kama kina Du Top, wakina nani wale ndio product ya mwaka 98 ambayo walikuwa wadogo. Umeona? Kwa hiyo mwaka 2002, 2003 ndio hii hapa sasa akina hao wakina Chuchu. Umeona? Nafikiri huyu peke yake. Unaona? Inga hawa walikuwa wanapiga lakini walikuwa wapigi na mimi, walikuwa wanapiga kwenye familia Zawose family. Umeona? Lakini kwa hiyo walikuwa wanapiga, baadaye tukajoin pamoja. Kwa hiyo hawa pia wakawa wanafundisha darasa la watoto, lakini pia tunafanya nao muziki. Kwa hiyo mimi nawafundisha, lakini wao pia wanafundisha na wananifundisha pia. Kwa hiyo hapa sehemu kubwa ni walimu hawa. Kwa hiyo madarasa yetu madogo yale wanafundisha muziki. Kwa hiyo sisi tuna matumaini na tuna watu ambao sasa wanafanya kazi nje ya nchi kama wasanii na kama wanafunzi. Kama The Spirit Band yale wote walikuwa ni wanafunzi wetu. Sio wanafunzi wa kwamba anakuja kujifunza, unamkamata unamshikisha gita, shika hapa, fanya hivi, fanya hivi. Umeona The Spirit. Akina Fonabo, akina nani wote ni wale. Huyu ni mwanafunzi mpya. Kwa hiyo tupo naye, ni mzuri pia kwenye nani, kwa hiyo tunaenda naye. Kwa hiyo lakini sasa hivi anachofanya anafanya kama nani, ni kama anafanya ana arrange, yani kama anatusimamia masuala ya kuhakikisha kwamba kila msanii yuko sehemu yake, kwa sababu tunajaribu kujifunza pia, tunajifunza art promotion and management. Kwa hiyo huyu jamaa ameingia kwenye sanaa sio siku nyingi, lakini tayari ana elimu nyingine ambayo kwa hiyo anaingia ndani yake ya kufiti. Kwa hiyo kwa ujumla hapa tuliokuwa nao ni walimu na ni wasanii pia. Umeona?
Na walimu wa sanaa?
Wanafundisha pia watoto.
Sasa kwenye huu muziki wako huu naona mpaka sasa hivi tunamuona Swala la nini la commercial zaidi prospects ya muziki kwenye soko unasimama wapi?
Kwenye soko kwa Tanzania huwezi kusema umesimama wapi, sababu soko la Tanzania linategemea siasa ya nchi. Umeona? Lakini ndio maana unakuta Tanzania sisi tunachokifanya, tunafanya shughuli zetu tofauti. Ukiondoa sanaa, tunafanya shughuli nyingine za kujiongezea kipato. Kwa hiyo sisi tunatumia hizo shughuli kuweza ku maintain art yetu. Umeona? Kwa hiyo ina maana tukikutana pamoja, kitu ambacho tunafanya hakikati tamaa, madarasa ya watoto yanaendelea. Kwa hiyo tunaendelea nacho. Ikitokea kazi kwenye mikutano mbalimbali ambayo wanahitaji muziki kama sehemu ya kusaidia kufikisha ujumbe, tunafanya, tunapata hela kidogo. Tunarekodi, tunauza muziki, tunapata pesa. Muziki sisi tunavyouza ni tofauti na kule. Hamna msambazaji yoyote Tanzania anayetaka muziki wetu, kwa sababu siasa ya nchi bado haijaukubali muziki wetu kama muziki. Muziki wetu sisi ni uchonganishi. Kwa hiyo ina maana bado, lakini kuna watu ambao wananunua muziki wetu. Kwa hiyo tukishapata pesa tunairudisha kwetu sisi kidogo na nini, lakini bado tunafanya shughuli nyingine za kilimo, biashara, ili tuweze ku maintain ile spirit. Kwa hiyo ni namna hiyo, lakini tunapata nafasi pia ya kufanya kazi nje ya nchi. Kwamba wao wanaelewa kwamba kwenye hii tamasha yetu tunamhitaji mtu fulani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakipata, lakini kwa ukweli muziki wetu tunaimba Kiswahili ili kuweza kuifanya jamii yetu iweze kujirekebisha, iweze pia kujifunza, iweze kuenjoy. Kwa hiyo hatufurahii sana muziki wetu kuuza nje kwa watu ambao wanafuata midundo tu, lakini ile message hawaipati. Tungependa zaidi Watanzania wapate fursa ya kusikia tunachokiimba, kwa sababu tumewatengenezea Watanzania. Yaani kule tunaenda njaa tu kwa sababu tutakufa njaa. Yeah.
Sawa sawa.
Na.
Swali walisimama kwenye jahazi wakadai
Yeah. Yeah.
nchi yao, na wengine wakadai muungano.
Ndio. Eh.
Ni muungano huu huu.
Oh. Ni kwamba ile ipo kwenye wimbo wa Vuma. Anakwambia kuna habari na Vuma. Lakini bado anakwambia mama mkaa ndani, toka nje usikie. Kuna habari na Vuma. Hata kaka uliye ughaibuni nje ya nchi huko, rudi Afrika usikie kuna habari na Vuma. Anasema huko Unguja sasa kuna mtu kasimama kwenye kona ya jahazi anadai nchi yake. Umeona? Na mwingine kasimama juu ya kidau chake anahoji uhalali wa muungano. Lakini mwingine uko bara kasimama juu ya kaburi lake anadai roho yake. Sasa ndizo habari zinazovuma huko mtaani. Watu hawana uhuru na huu muungano, wanaogopa kusema. Watu wa Zanzibari wanataka nchi yao itambulike kama nchi, lakini hawana pa kusemea. Lakini watu wa Tanganyika pia wamesimama juu ya kaburi, wanadai roho yao kwamba hakuna Tanganyika. Lakini mbaya zaidi, hatuna Tanganyika isipokuwa katika mgao wa mapato yupo Tanganyika anapewa. Sasa watu wanataka wamjue huyu Tanganyika ni nani anayechukua mgao wetu. Umeona? Kwa hiyo wimbo mwaka 2015 ulileta matatizo kidogo. Kabidi kukimbia kidogo. Lakini kikubwa zaidi sisi kama sisi hatutungi wimbo. Sisi hatutungi message. Tunachukua message kwenye jamii, tunaingiza kwenye muziki, tunawarudishia jamii. Kwa hiyo sio vitu ambavyo sisi tumevitengeneza, ni kweli. Ukija swala kulalamika, watu wanalalamika kweli. Watu hawaenjoy muungano wao, watu wanataka Tanganyika yao, lakini pia bado watu wanahoji uhalali wa muungano. Lakini hivyo ndio vitu vya. Kwa hiyo hiyo ni namna hiyo. Huyu Jamali, umeona? Jamali yeye kama yeye ana vitu ambavyo vingi vimemgusa, anakuja kujoin kwetu ili aweze naye kutoa vile vitu vyake kwa kutumia muziki, kwa sababu akitumia njia nyingine ni njia ambayo itawaumiza wengine. Lakini kwa muziki angalau mtu anaweza akasikiliza, akafanya hivi, akachambua. Umeona? Huyu anapiga drums, Ali.
Umeona? Lakini pia kushiriki kupiga drums na kufundisha watoto vitu kama vile, tayari naye inamsaidia kuondoa zile stress ambazo sisi zinatuumiza. Umeona? Lea ni dansa, ni mwimbaji. Umeona? Pia tunapokutana pamoja wanafanya utafiti mdogo, wanaleta ujumbe, tunajadili, tunaingiza kwenye mziki, tunapeleka. Umeona? Ibra yeye anafundisha ngoma na anapiga ngoma. Wanafanya pia, wanakwenda kwenye ngoma za kienyeji, wanasikiliza, wanarekodi, wanafanya nini, alafu wanafundisha vijana wengine na tunakutana pamoja. Grace pia naye hivyo hivyo anaimba na kufanya nini. Kwa hiyo tunapokutana pamoja tunachukua yale mawazo ya jamii, tunaweka pamoja. Huyu atasema bwana, watu wanalalamika hichi, watu wanalalamika hichi, tunakiweka. Tukishakiweka pamoja tunawapelekea watu. Kwa hiyo yale ambayo yamekuja kwetu ndio tumeyaleta, na hiyo ndio kipindi hicho watu walikuwa wakilalamika hivyo, tumefanya hivyo. Yeah. Asante.
Vita, nini maono yako kwa huu mziki ambao unasema nchi zetu ama jamii zetu za Afrika Mashariki haziupi nguvu mpaka unasikika sana ughaibuni? Nini maono yako miaka 5 mbele? Nini kifanyike nyinyi wasanii wachache ambao mko huko ili kuweza kupandikiza mbegu kwa kizazi kinachoendelea kuja?
Mimi nafikiri sisi kama wasanii tuendelee tu, kwa sababu huu muziki ni wa kwao wa Tanzania, muziki wa kwao wa Zanzibari, muziki wa kwao wa Tanganyika, muziki wa kwao wa Afrika. Sisi tuendelee, tusichoke. Ninachofahamu hakuna mtu anaweza kafa na njaa akiwa anapiga muziki huu, kwa sababu hata kama haukupigwa redioni, mimi nikipiga mtaani CD yangu nauza 10,000. Kwa hiyo mtu anayenunua CD 10,000 kwangu halalamiki. Lakini CD ya yule mwanamuziki anayepigwa redioni kila siku ukimuuzia 5,000 tu analalamika. Kwa maana hiyo muziki huu ni muhimu kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo sisi ni to keep ile spirit, tuendelee kurithisha watu hii kazi. Turithishe mpaka tutakapokuja kupata watu wa media ambao wataamua. Maana kuelewa wanaelewa. Hata ukikutana nao miziki yetu anapiga nyumbani kwao, lakini redioni hapigi. Umeona? Kwa hiyo kuelewa wanaelewa, siku watakayoamua sawa. Lakini kuna siku vizazi hivi ambavyo vinavyokwenda wataelewa huu muziki, wataununua. Lakini tunaamini kabisa vizazi vijavyo vitakavyokuja kupiga muziki huu vitafaidi kuliko sisi. Na tunaamini kwamba kila zama na vitabu vyake. Kwa hizi ndo zama zao, lakini kuna vitabu vitakuja kusomwa ambavyo vimeandikwa leo sasa hivi havisomwi. Kwa hiyo sisi tunaelewa, sisi hatuna tatizo. Sisi tunaelewa. Wenye matatizo ni hao watu wa media. Na sisi hatuwezi kuingilia kwenye kazi yao. Kwa hiyo sisi tunapiga muziki, tunauhifadhi, tunaipelekea jamii. Kwa hiyo watu watakaokuja kuishi miaka 50, 100 ijayo wataukuta huu muziki, alafu watabalance, watasema kumbe babu zetu walikuwa na muziki mzuri lakini wameuacha. Umeona? Lakini zaidi sasa hivi sisi tunataka kukeep history. Kitu ambacho hakizungumzwi sasa hivi, uchungu wa Watanzania wa sasa hivi, uchungu wa Wazanzibari, uchungu wa Watanganyika sasa hivi hauzungumzwi, hauandikwi. Lakini sisi tunauweka kwenye muziki. Kwa hiyo ina maana muziki wetu baada ya miaka 15, 20, 30, 40 kuna mtu ataijua historia ya kweli ya nchi hii kwa kutumia muziki wetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kukeep history. Unaona, hiyo ni kazi yetu sisi, na tunaamini kwamba hapo tutakuwa tunapigania haki ya watu wanaokuja. Lakini Shaban Robert anasema ipo pepo ya wapigania haki. Kwa hiyo si pepo yetu ipo, hatuna mashaka.